Historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika kwa kweli inatia watu hofu. Wanahistoria leo, labda kwa kuwa wengi si Waislamu, wanaogopa kuonyesha ule mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Lakini ukiondoa ile, maana ukijaribu kuwakwepa Waislamu katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika, unakuwa ile historia yenyewe ya TANU na historia yenyewe ya kupigania uhuru na historia yenyewe ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unakuwa huipati vizuri. Sasa Sheikh Suleiman Takadiri yeye kwa hakika alifutwa katika historia ya kupigania uhuru, alikuwa hayupo kabisa. Ilikuwa baada ya mimi kuanza kutafiti na kuandika kitabu cha Abu Sykes, kitabu hiki maarufu kila siku tunakionyesha hapa. Kitabu hiki ndipo watu wakamjua Sheikh Suleiman Takadiri ni nani. Sheikh Suleiman Takadiri yeye alikuwa toka enzi ya taa, kusema toka enzi ya African Association, na kwa kweli watu walikuwa hawajui hata anatokea wapi. Sheikh Suleiman Takadiri yeye ni Mzanzibari, lakini mimi nimekuja kujua kama ni Mzanzibari kama miezi mitatu minne iliyopita, baada ya mjukuu wake anaitwa Suleiman Takadiri, yeye Abdurrahman Suleiman Takadiri, kuniandikia na kuniambia, nimekusoma sana ukimtaja babu yangu. Mimi ni mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri, niko Zanzibar. Katika mazungumzo ndo nikamuuliza, kwani Sheikh Suleiman Takadiri mtu wa wapi? Akasema Sheikh Suleiman Takadiri mtu wa Zanzibar. Alitoka Zanzibar akaja Bagamoyo, akaja Dar es Salaam, ndo akaanza katika harakati za siasa. Sheikh Suleiman Takadiri yeye alikuwa ndiye mwenyekiti wa baraza la wazee watano, na baraza la wazee watano lote lile lilikuwa na takriban wajumbe wanafika zaidi ya 120, na wote walikuwa Waislamu. Na iko picha maarufu ya baraza la wazee watano ilipigwa mwaka 1997, na picha hii mtu wa kwanza kuichapa ilikuwa ni Saadani Abdul Kandoro katika kitabu chake Wito wa Uhuru. Nini kilimfanya Sheikh Suleiman Takadiri yeye afutike katika historia? Ni kuwa